Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin Abil Qasim al Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Qad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallama, inna asdaqa alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar, a'adhana Allah minha. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Leo tuko katika mwezi 10, mwezi mtukufu wa Ramadhani, 10 la rehma hili ndio linamalizika, lakini rehma haimaliziki, rehma inaendelea na kumi la pili na la tatu. Yaani kumi linalokuja ni kumi la maghfira na rehma inabaki pale pale kama wanavyosema wanazuoni. Imalizika kumi la maghfira, linakuja kumi la itqu minan nar. Kumi la maghfira linabaki vile vile na rehma inabaki vile vile. Ataachaje mtu huru bila kurehemiwa na kufuriwa? Ukafuriwa dhambi zake ndio anaachwa huru, unasamehewa. Kwa hivyo inshallah Mwenyezi Mungu awe ametutia kwenye rehema zake. Mlango hatukumaliza huu ambao unasema babu ma yaqulu idha rakiba dabbatahu, mlango kwa yale ambayo anayasema msafiri wakati akipanda mnyama wake. Tumefikia kwenye warawaina fi sahihi Muslimin, ndipo hapo tumepokea kutoka kwa Imamu Sahihi Muslim rahimahullahu fi kitabi manasiki, katika kitabu cha ibada manasiki, ibada za hija na umra. An Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, inatokana na Sayyidina Abdullah bin Umar, Mwenyezi Mungu awawie radhi wote wawili, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hakika Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam, kana idha stawa ala ba'irihi, alikuwa akilingana, wakati akilingana juu ya ngamia wake. Kana alikuwa Mtume sallam idha stawa ala ba'irihi, pindi akilingana juu ya mnyama wake, maana kapanda akatulizana akatulia pale. Kharijan ila safarin, hali kuwa mwenye kutoka akiwa mwenye kwenda safari. Kabbara thalathan, piga takbira tatu. Thumma qala, kisha usema Mtume sallam, subhana alladhi sakhkhara lana hadha wama kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Allahumma inna nas'aluka fi safarina hadha albirra wattaqwa wa min al'amali ma tarda. Allahumma hawwin alayna safarana hadha watwi 'anna bu'dahu. Allahumma anta as-sahibu fi safari wal khalifatu fil ahli. Allahumma inni a'udhu bika min wa'sa'i safari wa kabati al-manzari wa su'il munqalabi fil mali wal ahli. Usema maneno haya Mtume sallam, subhana alladhi, utakatifu wa mami ni wa yule ambaye sakhara lana hadha, ametudhalilishia sisi mnyama huyu tulompanda huyu. Wama kunna lahu muqrinin, wala hatukuwa sisi kwa mnyama huyo wenye uwezo tukaweza kumsafirisha tukataka kwenda namna tutakavyo sisi. Mungu ndo amemdhalilisha akakubali kupandwa, kuwekewa mizigo. Wa inna ila rabbina lamunqalibun, na hakika yetu sisi kwa Bwana wetu, kuelekea kwa Bwana wetu ni wenye kurejea. Munqalibun, wenye kurejea. Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, wa inna ila rabbina lamunqalibun. Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, inna nas'aluka, hakika yetu sisi tunakuomba wewe, fi safarina hadha, katika safari yetu hii, albirra, tunakuomba birri, fanye wema, wattaqwa, na taqwa, wa min al'amali ma tarda, pia tunakuomba tuafikie kufanya amali ambayo wewe utakuwa unaridhia. Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, hawwin alaina safarana hadha, idhalilishe juu yetu safari yetu hii. Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, hawwin maanake idhalilishe, dhalil, Idhalilishe juu yetu sisi safara na hadha, safari yetu hii. Watwi anna budahu, na ukunje, yani ukurubishe umbali wa safari. Safari yetu ni ya mbali, basi uikurubishe tuione nyepesi, tuishafika tunajiona. Watwi anna budahu, na utukunjie, manake utukurubishie, uikurubishe ile budahu, umbali wake safari hii. Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, anta sahibu fi safari, wewe ndio sahibu katika safari, wewe ndio uwe pamoja na sisi. Wal khalifatu fil ahli, na wewe ndio khalifa katika watu hao tunawacha nyumbani huko na katika miji yetu, wewe ndio msimamizi, ndio khalifa unasimama. Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, inni a'udhu bika, hakika yangu mimi najilinda kwako, min wa'thai safari, kutokana na tabu za safari, mashaka, tabu za wa'thai safari, mashakatu wa shiddatu. Wakabatil mandhari, wakabatil mandhari, maneno yale yamefasiri mwisho, yani kubadilika kwa hali, kuingia ndani ya huzuni, kutoka katika huzuni, pia tunajilinda kwako wewe. Wakabatil mandhari, na kubadilika kwa hali, manake mtu akawa yumo ndani ya huzuni na majonzi, ndio. Wasu'il munqalabi, na uovu au ubaya wa marejeo. Wasu'il munqalabi, munqalabi almarja, na ubaya wa marejeo, tukarejea tukapata hasara. Fil mali, katika mali, wal ahli, na watu. Sio nyumbani mara sija ukapata na maafa haya au mali yako imedamirika, rudi nyumbani, urudi salimini, ukute mambo mazuri. Wa idha raja, na Mtume sallam anaporejea, qala hunna, husema maneno haya haya, wazada fihinna, na huzidisha zaidi ya hayo haya ambayo inakuja, anasema aibun, ni wenye kurejea sisi, taibun, ni wenye kutubia, yani wenye kurudi kwa Mungu, abidun, wenye kufanya ibada, lirabbina, kumfanyia Bwana wetu, hamidun, wenye kuhimidi. Hadha lafdhu riwayati Muslim, hii lafdhi tulisoma ya hadithi inatokana na riwaya iliyopokewa na Imamu Muslim rahimahullah. Zada Abu Daud fi riwayatihi, al-Imam Abu Daud rahimahullah amezidisha katika riwaya yake, wa kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa juyushuhu, alikuwa Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam na jeshi lake, idha alau thanaya kabbaru, wakipanda wakipita kwenye njia za majabali, mfahamu kipanda na vilima, kabbaru, pia takbira, Allahu akbar, Allahu akbar, tupo. Wa idha habatu, wakishuka wakiteremka, sabahuhum, sabihu Mwenyezi Mungu, subhanallah. Kipanda juu hivyo sema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ukishuka subhanallah, subhanallah, subhanallah. Warawaina maanahu, na tumepokea maana yake min riwayati jamaati min as-sahaba aidan marfu'an, na mkusanyiko wa masahaba ridwanullah alaihim ajmain, aidan vile vile marfu'an, kwa hadithi kwamba ni marfu, tumetegemeza moja kwa moja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Warawaina fi sahihi Muslim, na pia tumepokea katika imamu sahihi ya Imam Muslim rahimahullah, an Abdullah ibn Sarjas, tumepokewa kutokana na huyu Abdullah ibn Sarjas radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amwilie radhi. Abdullah ibn Sarjas, sijui nimechukua shaka lile katika vitabu vyenu, Sarjas maandiko au imeandikwa Sirjas? Naam, Sarjas. Naam. Qala, amesema huyu radhiallahu anhu, kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallama, alikuwa Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam, idha safara, pindi akisafiri, yataawadhu min wa'thai safari, anajilinda kwa Mwenyezi Mungu na tabu za safari. Safari na tabu, maana hujui jambo gani linaweza kukutukia.
Kwa umesafiri siku zote hujapata tabu, shukuru Mungu wewe. Lakini safari ina mengi, kuna ajali kwanza, na billahi min dhalika, kisha kuna mitikiso, mara wapanda gari, mara tairi pancha ghafla na gari kwa mwendo. Haya msubiri, pengine gari haina spare wheel, mkae mwambo sijui mko katikati ya barabara kwa do hatuna, tusubiri gari itoke pahala fulani huko. Lakini ikiwa mtu ushazoea misafara hivi, zile tabu inakuwa mwisho unaona kama jambo la kawaida. Watu wengine hawawezi, watu wengine hawawezi tabu hata kidogo, wengine hawawezi tabu hata kidogo, hawawezi, watalalamika tu. Sasa itakuwaje bwana, gari imesimama hapa, gari limesimama, tunataka ifanye nini? Haya, wakabatil munqalabi, pia Mtume sallam akijilinda na kubadilika kwa nafsi, kuingia kutokana na husni, isiingie na husni, ndio hiyo kabati munqalabi. Walhauri baada alkauni, tafasiri maneno haya mwisho tutakuja kuyasikiliza, tusafasiri tutakuja kuyasikiliza mwisho. Wa da'watu, akijilinda pia wa da'watul madhlumi, na dua la mwenye kuapiza, mwenye kudhulumiwa, yule mtu aliyodhulumiwa dua lake halina pazia. Katika dua ile ambayo unasoma ukitoka nyumbani, Allahumma inni a'udhu bika an adhilla au udhalla au azilla au uzalla au adhlima au udhlama au ajhala au yujhala alayya. Pia katio bwana, basi ndio pia ndio usije ukadhulumiwa na usije ukamdhulumu mtu, unajilinda hiyo katika dua. Allahumma inni a'udhu bika an adhilla, kupotea, najilinda kwako, au udhalla, au kupotezwa, au azilla, kukosea, au uzalla, au kukatiwa mimi katika kukosea, katiwa makosani, au adhlima, najilinda kwako mimi na kudhulumu, mimi sije nikamdhulumu mtu, au udhlama, au nikaja nikadhulumiwa, au ajhala, au nikafanya ujinga, au juhala, au nikafanya mimi ndo mjinga. Dua hiyo kitakutoka kwako. Sasa humu ndani ya sherehe katie. Tayeb. Wa da'watul madhlum, najilinda kwako na dua apizo la mwenye kudhulumiwa. Wa su'il mandhari, pia najilinda kwako na su'il mandhari, ubaya. Atakuja kufasiri yote mwisho. Fil ahli wal mali, maana ukarudi nyumbani ukakuta hali mbaya imegeuka kwa watu wako nyumbani au katika mali, ndio su'ul mandhari, ndio ukakuta hali si nzuri nyumbani. Warawaina, pia tumepokea fi kitabi Tirmidhi wa kitabi An-Nasa'i wa kitabi Ibn Majah rahimahumullah bil asanidi sahihati, kwa isnadi ziko sahihi. An Abdullah ibn Sarjas radhiyallahu anhu, inatokana huyo Mwenyezi Mungu amwilie radhi, qala, amesema kana an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam, alikuwa mtukufu wa daraja sallallahu alayhi wa sallam, idha safara yaqul, pindi akisafiri useme hivi: Allahumma anta as-sahibu fi safari wal khalifatu fi al-ahli, Allahumma inni a'udhu bika min wa'sa'i safari wa kabati al-munqalabi wa min al-hawri ba'da al-kauni wa min da'wati al-madhlumi wa min su'i al-mandhari fi al-ahli wal mali. Dua hiyo. Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, anta sahibu fi safari, wewe ndio sahibu katika safari, wewe ndio uwe pamoja na sisi. Wal khalifatu fil ahli, na wewe ndio khalifa. Waangalie huko tunapoondoka, tukusanye watu wetu na mali zetu fil ahli. Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, inni a'udhu bika min wa'sa'i safari, hakika yangu mimi najilinda kwako na taabu ya safari, wakabati munqalabi, na huzuni zile za marejeo, kubadilika kwa hali, wa min alhauri ba'da alkauni, ambayo zitakuja tafsiri zake mbele huko, wa min da'wati almadhlumi, na kutokana na dua la mwenye kudhulumiwa, apizo lake, najilinda kwako. Ina haiwezekani ujilinde la mwenye kudhulumiwa, ila iliyo dua lisikupate kwamba ndio usimdhulumu.
Akimdhulumu mtu litampata tu, halina pazia dua la mwenye kudhulumiwa. Wa min da'wati almadhlumi, na kutokana na dua pizo la mwenye kudhulumiwa. Wa min su'il mandhari, na kutokana na uovu ubaya wa marejeo, maana fil ahli, katika watu, wal mali, na mali. Qala Tirmidhi, al-Imam Tirmidhi amesema hadithun hasanun sahih. Qal, amesema al-Imam Tirmidhi, wa yurwa al-hawr ba'da al-kawri aidan, pale tumesema al-hawri baada al-kawri, pia inapokewa al-hawri baada al-kawri aidan vile vile, yani yurwa al-kawn bin-nuni wal-kauni bir-ra'i, inapokewa hivyo kama nilivyoeleza, yani anakusudia inapokewa kwa al-kauni kwa nuni, wal-kauni na kwa re. Ile tumesema bil-hawri min al-hawri baada al-kauni. Tayib. Qala Tirmidhi, al-Imam Tirmidhi rahimahullah amesema wa kilahuma lahu wajhun, na kila mmoja katika hizo mbili ina wajhi. Qal, amesema huyo al-Imam Tirmidhi rahimahullah, yuqalu huwa ar-rujuu min al-iman ila al-kufri. Aliposema najilinda min al-hawri ba'da al-kauni, maana yake najilinda kutokana na imani kutoka mkaelekea katika ukafiri, kukufuru, naudhu billahi min dhalik. Au min at-ta'ati ila al-ma'siyah, najilinda kwako ukisema min al-hawli baada al-kauni, najilinda kwako kutokana na maasia, kutoka kwenye twaa nikaenda kwenye maasia. Inma, hakika si lingine, yani arrujua min shay'in ila shay'in min ash-shari, yani anakusudia ni kurejea kutoka kwenye kitu kuelekea katika kitu, ukielekea katika kitu kinatokana na shari. Hiyo ndio dua alipokuwa ameomba Mtume, ndio min al-hawri baada al-kaun. Hadha kalamu Tirmidhi, yani maneno ya Imam Tirmidhi namna alivyofahamu rahimahullah. Wakadha qala ghayruhu min al-ulama, hivi hivi wamesema wengineo katika maulama rahimahumullah. Wamesema nini? Haya yanakuja mbele. Wakadha vile vile qala ghayruhu, wamesema mwingine alikuwa si Imam Tirmidhi min al-ulama, katika maulama rahimahumullah, wamesema nini? Maanahu birrai wan nuni, yani kama min al-hawri baada al-kauni. Ile ya mwanzo ilikuwa min al-kauni ila al-kauni, ndio kaifasiri vile Imam Tirmidhi, min al-kauni ila al-kauni. Sasa hii nyingine birrai wan nuni min al-hawri baada al-kauni. Naam, maana birrai wan nuni jamia zote. Arrujuu min al-istiqama, mtu kurejea kutoka kwenye istiqama au ziada, au kutoka kwenye ziada ila naqsi, akaenda katika upungufu. Alikuwa yuko juu, sasa karudi kama kuingia katika upungufu daraja katika ibada, au alikuwa ni istiqama akawacha istiqama, ndio maana kujilinda min al-hawli ila al-kauni, kama ilivyo kwenye matni hapa juu tuliposoma. Qalu, wamesema wa riwayatu rai maakhudhatu min at-takwiri al-imama wa huwa lafuha wa jam'uha. Hii riwaya iliyokuja inatokana na re, imechukuliwa kutokana na takwiri ulama. Takwiri ulama maana yake nini? Kufunga ati ulama min takwiri al-imama, kutokana na kufunga kilemba, ufahamu? Min takwiri al-imama, kufunga kilemba, wa huwa lafuha wa jamuha, kuzungusha kile kilemba pamoja na kukusanya. Ndio hii hiyo ile kauli. Wa riwayati nuni, na riwaya nuni maakhudhat min al-kauni, imechukuliwa na kauni. Nini kauni? Masdaru kana, ni masdari ya kana yakunu kaunan. Idha wajada wastaqarra, atakapopata wastaqarra na akatulizana. Qultu, mimi nimesema, al-Imam Nawawi rahimahullah, wa riwayatu nuni aktharu, na hii riwaya inakuja kwa nuni hii min al-hawri wa min al-hawri ila ba'da al-kauni. Hii riwaya hii anasema akthar ndio nyingi zaidi, wa hiya allati fi akthari usuli Sahih Muslim, ndio ipo katika wingi wa usuli ya hii Sahih Muslim ya Imam Muslim. Bali hiya almashhura, bali hii ndio ilikuwa mashuhuri.
Alhauri baada alkauni fiha, katika hiyo, bali hiya mashhura, bali kwa ni mashuhuri hiyo dua hiyo. Walwa'thau, nini wa'tha? Bifati alwawi wa iskani alaini, wawi na fataha na aini na sakana. Almuthallatha wa bithai almuthallatha, na senye nukta tatu. Wa bilmaddi, na mada wa'tha nini? Hiya shiddatu, ni shida, tabu, unajilinda na tabu za safari. Wa'thai safari. Walkabat bifati lkafi, kafi na fataha, wa bilmaddi na mada ka kaba. Wa taghayyuru nafsi, kugeuka kwa nafsi, min huzni, kutokana na huzuni iliyopata, wa nahwi, na mfano wake. Walmunqalab, nini munqalab? Almarjau, ni marejeo. Haya ndio maneno ambayo tutafasiri ambayo kwa yakitupa tabu kwa nyuma kwenye macho. Nafikiri maiza labda na hiyo faslu fupi hapo. Babu ma yaqulu dha rakiba safinatan, mlango huu kwa yale anayosema mtu akipanda safina, akipanda jahazi. Basi sio jahazi tu, jahazi, meli, boti, mtumbwi, kidau, madamu wewe ndio unapanda pa baharini, ndio useme tena maneno haya. Qala Allahu ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, waqala irkabu fiha bismillahi majriha wa mursaha. Waqala Allahu ta'ala waja'ala lakum min alfulki wal anami ma tarkabun, al-ayatayn, aya mbili. Naam, amesema Mwenyezi Mungu waqala irkabu, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, sema irkabu, pandeni, fiha. Ima hii anasema waqala Nuhu, hii fail waqala ni la Nuhu. Waqala, akasema Nuhu alayhi salam, hina umira bilhamli fi safina, alipoamrishwa kuchukua watu na wanyama na kila kitu katika jahazi, liman amana bihi, kuwachukua wale ambao waliomwamini yeye, min man umira bihamlihi, wale ambao wameamrishwa kuwachukua, aliwaambia irkabu fiha, ay fi safina, pandeni ndani ya jahazi. Anasema wadhahiru annahu khitabu liman yaqil, khitabu kwa wenye akili, liannahu la yaliku liman la yaqil. Hii haina kifano kwa mtu asiyekuwa na akili kumwambia panda, kumwambia mnyama panda jahazini, na yeye alipakia na wanyama mle sampuli mbalimbali. Haya, akamwambia irkabu fiha, pandeni, bismillah, kwa jina la Mwenyezi Mungu, majiraha wa mursaha. Kuna kiraa kuna majiraha wa mursaha, na kiraa chetu sisi tunasema majireha, eh? Majireha wa mursaha, sisi tunasema majireha. Bismillah majireha wa mursaha, kiraa chetu sisi tunasema bismillah majireha wa mursaha, eh? Lakini kuna viraa wengine wanasema bismillah majiraha wa mursaha. Haya basi, kwa jina la Mwenyezi Mungu majireha mursaha, anasema bifati mimaini, hizi mim zote zilizotangulia mbele ya maneno haya ni zina fataha, majiraha au majireha na marsaha. Hapa anasema wa dhammihima na dhamma, bismillahi mujuraha wa mursaha, pia nasoma katika kiraa, eh? Nini manake? Ay jariha wa rasiha, ay muntaha sayriha. Ile jahazi ile ikuondoka kwake ilikuwa haina injini, unafahamu, eh? Wala haina tanga, imetengenezwa basi kwenda kwake bismillahi, Majireha kwenda kwake ile hiyo, ikitaka kusimama bismillah ndio mursaha, kusimama kwake, kukomea kwake. Jahazi ile ilikuwa inakwenda kwa mpango. Kwa hivyo jahazi pia inakwenda hivyo tena, kuna kwama njiani, mara haiendi au inakwenda moja kwa moja inakuwa. Haina kwamba mbona imesimama sasa hivi haiendi au mbona wimbi zimekuwa, inakwenda moja kwa moja. Bismillah majireha, bismillah haya sekunde. Bismillah mujraha au majeraha nini mursaha, kusimama kwake. Nataka kutua, nataka kusimama. Kwa hivyo bismillah ndio inapeleka. Bismillah majireha kwenda kwake, bismillah majeraha nini mursaha kusimama kwake. Ndio anasema hapa ay muntaha sayriha. Unaona anasema waqad nuqila, imepokewa annahu kana idha arada jariyaha, Nabii Nuhu ala nabiyina wa alayhi wa alayhi afdalu salatu wasalam, alikuwa idha arada jariha, akitaka ile jahazi yende ile safina, qala bismillah fajarat, na kwenda ile jahazi. Mambo makubwa. Wa idha arada isaha ay ithbata, akitaka sasa isimame aiachie sende, kusema bismillah farasat, basi nasimama. Hiyo ndio mambo ya Mwenyezi Mungu, miujiza yake. Inama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Kama mkono na Nabii Musa akiutia kwenye jebi yake ndio switch yake, akiutoa mkono unang'ara kweli kweli, min ghairi su, sio kama labda mkono umepatwa na mbalanga, mbona mkono ubadilika, unatoa rangi, unatoa mwangaza. Safi. Haya, sasa mkono unatoa mwangaza, unataka kuzima, anarudisha tena huku kwenye jebi. Muujiza akapelekewa Firauni. Pia akaona mizengo mikubwa ninafanyiwa, anataka kunionyesha kwenye kiti changu tu cha Mungu. Maana ikadai Mungu. Maskini Firauni. Kapata mtihani mkubwa kweli kweli. Yaani Mungu ana mitihani, Mwenyezi Mungu atusalim salama. Kapewa kila kitu bwana. Atakabari basi, kaandikiwa maskini kumbe aende na mali. Kwa hivyo hizo ndo maana yake bismillah majriha. Ukipanda chombo useme bismillah majriha wa mursaha inna rabbi la ghafurur rahim. Hii aya nafikiri imalizia hivi. Lakini hapa imeletwa hivyo tu. Bismillah, utasema bismillah majriha wa mursaha. Utasema aya hii. Wa qala irkabu fiha bismillah majriha wa mursaha. Utasema hivyo. Hii aya ipo katika sura Hud aya 41 hii. Wa qala irkabu fiha bismillah majriha wa mursaha. Ukitaka wewe utaona imalizikia. Nafikiri imalizikia inna rabbi ghafurur rahim, nafikiri imalizikia hivi hii aya. Wa qala irkabu fiha bismillah majriha wa mursaha. Moja tumalizio japo. Naam. Waqala Allah Ta'ala, na amesema mtukufu, waja'ala lakum min alfulki wal an'ami ma tarkabun, na amejalia kukujalieni nyinyi Mwenyezi Mungu katika majahazi, wal an'ami, na wanyama, ma tarkabun, kila ambacho nyinyi mnapanda. Al ayatayn, hizi aya mbili usome. Utasema waqala irkabu fiha bismillahi majriha wa mursaha waja'ala lakum min alfulki wal an'ami ma tarkabun. Leo tukisoma hizi ni kukumbuka neema za Mwenyezi Mungu alizotujalia. Haya, ingekuwa hakuna mambo haya, alikuwa Pemba ndio kuko Pemba, Tumbatu huko kwa Tumbatu, walioko sijui Uzi huko kwa Uzi, hapa tu katika visiwa vyetu. Haya, labda aje mtwani kwa kuogelea. Haya, itakuwa makubwa. Kuogelea vipi tena wewe utoke masafa mbali kama haya, kuogelea mizigo je? Kuna vitu havitaki maji. Ili mradi binadamu kafundishwa mambo mengi. Wa'allama al-insana ma lam ya'lam. Mwenyezi Mungu kamfundisha mwanadamu mambo ambayo hakuwa anajua. Fadhila zake za Mwenyezi Mungu. Kisha leo mwanadamu huyu anamkufuru Mungu, anasema hakuna Mungu. Naudhu billahi min dhalik. Warawaina, na tumepokea fi kitabu Ibn Sunni an al-Husayn ibn Ali radhiyallahu anhuma wardahuma. Tumepokea katika kitabu cha Ibn Sunni rahimahullah, na kutokana na Sayyidina Imam al-Husayn, mtoto wa Sayyidina Imam Ali ibn Abi Talib karamallahu wajhahu radhiyallahu anhuma, anasema qala, amesema qala Rasulullah sallam, Sayyidina Husayn anasema amesema Mtume Mwenyezi Mungu sallam, Amanu li ummati min algharaqi idha rakibu an yaqulu bismillahi majraha wa mursaha. Hapa imeletwa hivyo majraha mursaha, amani ya umma wangu min algharaqi, na kughariki, yani kuzama. Idha rakibu, wakipanda chombo, haikutajwa jahazi, inaonyesha ni kwenda kwenye maji safari hii, unafahamu? Hii safari ya majini, unafahamu? Kughariki itakuwa kughariki vipi kwenye nchi kavu? Haya, inaonyesha hii safari iko kwenye baharini, kwenye maji, sawa ni mto, nini, wanapita kwenye ziwa. Amanu li ummati, amani ya umma wangu, min algharaki, na kughariki, kuzama. Idha rakibu, wakipanda majahazi hayo, an yaqulu, ni kusema bismillahi majraha mursaha inna rabbi la ghafuru rahim. Unaona hiyo kumbe ipo hapo. Inna rabbi la ghafuru rahim, hakika bwana wangu ni msamehevu mno, ni mwenye sikitiko mno. Zote hizo zimebwala hapo. Wama qadarullaha haqa qadrihi, yote some aya hiyo. Hawakumuheshimu Mwenyezi Mungu haki ya kumheshimu. Al-aya wama qadarullaha haqa qadrihi, hawakumuheshimu Mwenyezi Mungu haki ya kumheshimu, yani mpaka kufikia hapo Inaonyesha hizi aya zinakwenda, sijui tena kuna aya kati ndio hizo hizo tu. Yani aliposema inna rabbi la ghafuru rahim, ai haithu lam yuhlik aljamia, kwamba hakuahilikisha wote, bima waqa fi min almukhalafati, maana kwamba wamekhalifu. Waqad warada anuhliku wa fina salihun au anahliku wa fina salihun, hivi tunahiliki sisi, tunaangamia, na kati yetu ndani yetu katika jamii hii kuna watu waliokuwa wema. Qala naam idha amma alkhabath, Mtume sana anasema ndio, muovu ukienea atasukuliwa mwema na muovu, kisha hesabu mbele wakaenda kufufuliwa. Kwa hivyo faulima au faalima ta'mimul gharaqi, ikakosekana kuenea kughariki lilmuminina, kwa waumini, min rahmatihi, kwa rehema zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa mazidi minnatihi, na ziada za zema zake aliwafanyia hao. Na wama qadarullaha haqa qadri, manake qala Ibn Abbas, Abdullah bin Abbas anasema radhiallahu anhuma, maanahu ma adhamu Allah haqa adhamati, hakumuadhimisha Mwenyezi Mungu haki ya kumuadhimisha, hakumheshimu, hawakumtukuza. Na huyu mwingine qala Sahal at-Tustari rahimahullah anasema wama arafuhu haqa maarifati, hawakumjua Mwenyezi Mungu haki ya kumjua. Tayeb, al-aya hiyo ni aya. Hakadha, hivi hivi huwa fi nusakhi, katika nuskha nyingine, idha rakibu, wakipanda, lam yaqul as-safina, hakusema kwamba akipanda safina jahazi. Riwaya nyingine hivi hivi katika sehemu nyingine, lakini haikutaja safina. Hapa akasema amanun li ummati min al-gharaqi idha rakibu, haikutaja safina. Basi na riwaya nyingine hivyo hivyo haikutaja safina, lakini makusudio maada kughariki inaonyesha hii safari ya kwenye maji. Kwa hivyo hii aya waja'ala lakum min alfulki wal an'ami ma tarkabun, aya hii iko wapi? Ipo katika suratu Zukhrufi aya ya 12, suratu Zukhrufi. Na hii aya tunasema bismillahi majraha mursaha inna rabbi laghafurun, hii shetaja iko katika sura gani? Tayib, wallahu wa rasuluhu a'lam, waffaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.